Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. YALIYOMO: ulimwengu unaendelea kujiandaa kwa mabadiliko makubwa ya mapinduzi ya nne ya viwanda. Je, bara la Afrika lipo tayari? Baadaye, benki moja huko Afrika Kusini yatangaza kusitisha ajira za wafanyikazi 1200 na kufunga matawi 91. Kulikoni? Kisha kutana na mapacha kutoka Kongo ambao wanabadilisha tasnia ya mitindo barani Uropa. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, natumai huna neno. Karibu kwa makala ya leo. Hiki ni kipindi kinachoangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi na mahojiano. Mimi ni Peter Mwangangi. Ulimwengu unajiandaa kwa mabadiliko makubwa, yaani mapinduzi ya nne ya viwanda au kipenda the fourth industrial revolution. Je, Afrika iko tayari? Mapinduzi haya yatatawaliwa na mambo kama vile roboti, utandawazi na vilevile akili ya juu zaidi inayozidi binadamu. Mapinduzi ya kwanza yalikuwa yale ya kutumia maji na nguvu za mvuke katika viwanda katika karne ya 18. Ya pili yalitekelezwa mwaka 1870 ambapo umeme ulivumbuliwa kwa kusudi la kuongeza uzalishaji wa bidhaa. Leo hii barani Afrika bado kuna watu zaidi ya milioni 600 ambao hawana umeme. Mabadiliko ya tatu nayo yalifanyika katika mwaka wa 1980 ambapo teknolojia ya kisasa ya dijitali ilitumika katika uzalishaji. Tumewashirikisha wataalamu wetu tunaowaita mia bora watupe kauli zao kuhusu iwapo wanaona bara Afrika litaenda sambamba na ulimwengu mzima kutekeleza mabadiliko ya nne ya viwanda.
Hii awamu ya nne ya mapinduzi ya viwanda inakuwa kwa kasi sana duniani, na tukiangalia kwa Afrika, barani Afrika takriban milioni 6 ya watu hawajaunganishwa kwa umeme. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba sisi Afrika bado hatujaamka, hatujawa tayari kwa ajili ya mapinduzi ya awamu ya nne ya viwanda.
Fourth Industrial Revolution ni mfumo ambao umeisaidia sana Afrika na inasaidia Afrika kujiendeleza mbele katika kusolve matatizo ya kijamii na watu mbalimbali, mfano tunawaita venture capitalists kutoka sehemu mbalimbali za barani Afrika na nje ya Afrika wamekuwa wakijihusisha zaidi.
Kwa sasa naungana naye Elsie Kanza ambaye ni mkuu wa Afrika katika shirika la uchumi duniani World Economic Forum. Lengo kuu lenu mwaka huu ni kuhakikisha kwamba watu wengi zaidi wanajumlishwa katika masuala haya. Je, unaona ndoto hii imeafikiwa kufikia sasa?
Bado tunaendelea kupiga hatua. Kwa mfano, jana tuliandaa semina kuhusu uharakishaji wa mkakati wa uchumi wa viwanda. Na tatizo kubwa tunaloliona ni kwamba bado tunaandaa watu wetu kwa ajili ya viwanda vya jana na sio viwanda vya kesho. Kwa hiyo tunaona kwamba bado kuna fursa kubwa, moja ya kuelimisha watu, alafu pili kuwapa fursa ya kujiandaa ili waweze kunufaika na enzi hii ya Fourth Industrial Revolution.
Kwa hivyo kwa kifupi, Afrika bado haijafika.
Bado.
Kwa nini? Sababu kubwa ni gani?
Sababu kubwa ni kwamba watu wengi hawaelewi kwamba enzi hii ipo, na kwa hiyo hawaelewi manufaa, hawaelewi madhara, hawaelewi fursa, na ndio maana World Economic Forum inajitahidi sana, na sio tu katika bara la Afrika lakini katika dunia nzima, kuelimisha watu na kuwasaidia kuelewa kwamba hizi teknolojia ni zipi na tunawezaje kuhakikisha kwamba tunanufaika.
Umuhimu wa Afrika kufikia kiwango cha wale wengine duniani, kote duniani ni gani?
Moja ni elimu tu kwa kikubwa, kwa sababu kama nilivyosema hapo awali, teknolojia hizi mpya zinaweza kutuathiri hata kama hatuko tayari. Na kwa maana hiyo inabidi tujiandae ili tuweze kunufaika badala ya kupata athari za teknolojia. Na tulichoona katika tathmini tuliyofanya, tuna report mpya Future of Jobs, ni kwamba bado tuko nyuma sana Kama bara la Afrika. Ni tatizo kubwa kwa sababu tuna vijana wengi sana ukilinganisha bara la Afrika na bara nyingine.
Asante sana Kanza kwa hayo. Na sasa tutupie macho taarifa zingine za biashara zilizosheheni vichwa vya habari kwingineko, ambapo Mahakama Kuu ya Kenya imefutilia mbali sheria ya kudhibiti riba za mikopo zinazotozwa na benki ikisema ilikuwa kinyume cha sheria. Bunge la Kenya lilipitisha sheria ya kudhibiti riba zinazotozwa na benki kwa minajili ya kuwezesha raia na wafanyabiashara kuchukua na kumudu mikopo. Benki ya Standard ya Afrika Kusini imewafuta kazi wafanyikazi 1200 huku ikitarajiwa kufunga takriban matawi 91 ya benki hiyo. Benki hiyo inadai kuchukua hatua hiyo ili kuiwezesha kubadilisha mfumo wake hadi ule wa kidijitali katika biashara yake ya rejareja. Kimbunga kikali kimesomba pwani ya Msumbiji na kuharibu miundombinu pamoja na kuhatarisha maisha ya raia wengi katika eneo hilo. Kimbunga hicho kinajiri siku chache tu baada ya watu 60 kufariki huku maelfu ya wakazi wa eneo hilo wakiachwa bila makazi. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia baadaye. Wanamitindo mapacha kutoka DRC wanaopiga hatua katika sekta ya mitindo barani Uropa. Tukisonga mbele ni kwamba mashirika mbalimbali yameahidi kuweka fedha katika juhudi za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi katika kongamano la One Planet la Umoja wa Mataifa ambalo limeandaliwa jijini Nairobi. Barani Afrika, takriban watu milioni 85 wanatarajiwa kuhamia maeneo mengine ndani ya nchi zao kufikia mwaka wa 2050 kutokana na mabadiliko ya hali ya anga ambayo yanaathiri kilimo kinachotegemea mvua. Hii ni kulingana na shirika la utafiti la Brookings. Ili kuzuia hili kutokea, Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB imeongeza ufadhili wake maradufu ikiahidi dola bilioni 25 katika kipindi cha miaka 5 kuanzia hapo mwakani katika masuala ya mazingira. Je, kuna suluhu gani za kimsingi za humu nyumbani ambazo tunaweza kutumia ili kuzuia athari za mabadiliko ya tabia nchi? Sasa naungana naye Grace Nderitu ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa shirika la Ecotourism Kenya, atujuze mengi kuhusiana na suala hili. Sasa tumeona mashirika mengi tofauti yameweka fedha katika suala hili. Je, hii inatosha ama kuna juhudi nyingi zaidi ambazo zinahitajika?
Kwanza tunafaa tushukuru kwa hiyo fedha ambayo inamwagika kwa nchi yetu, manake inahitajika sana. Mambo ya utalii na mambo ya environment sio kitu ambayo tutamalizia hivi karibuni, tuseme sasa tumetosheka na fedha na hatuhitaji ingine. Kama sisi shirika la Ecotourism Kenya tumefaidi na fedha kutoka European Union kiasi cha 600,000 euros ambayo tunatumia kwa miaka 3 kuweza kusaidia wanao tour operators waweze kuchukua jukumu lao kuhifadhi mazingira, manake wao ndio wanaleta wageni wengi katika hii nchi. Kwa hivyo kusema ukweli, tunahitaji pesa mingi.
Mfanyibiashara anaweza kupata faida huku wakati huo huo akijishughulisha na mambo ya kuhifadhi mazingira, kwa sababu bidhaa zingine nyingi ambazo zinatumiwa unapata kwamba zinaharibu mazingira.
Kusema ukweli, mambo ya kuhifadhi mazingira na faida huwa haziandamani sawa kwa sawa.
Naam.
Manake inabidi uchukue, uweke pesa mingi kwa mazingira, kwa biashara ndio uweze kufaidi. Na ukiangalia pande ile ingine kwamba kuna zile ethical practices, you want to do the right thing kwa mazingira, inakuta itahitajika utumie pesa mingi ndio uweze kuwa umefikiana. Kwa hivyo in the short run, kufanya biashara na unachunga mazingira haiandamani, lakini in the long run inaleta faida, manake nchi zingine zenye zinaleta watalii kama the European Union, kuna kampuni kubwa kubwa kama TUI ambao wanaleta wageni ambao wako very conscious about the environment.
Naam.
Wanaangalia ile mikahawa ambayo inachunga mazingira na inachunga watu, the people, na wanasema hiyo ndio ile mahali nataka kutembea.
Labda kwa kifupi kabisa, suluhu za kinyumbani ambazo tunaweza kutumia.
Suluhu moja ni kwamba kuna certification, kwamba sasa tuko na ile mark ya quality ya environment. Tuseme tuko na mikahawa kama 80 katika nchi hii yetu ambayo iko na hiyo label ya green.
So mgeni yoyote kwa internet anaingia pale, anachagua ile mkahawa ambayo imechukua nafasi ya kuhifadhi mazingira na wale watu ambao wanakaribia mahali wanafanya biashara.
Na asante sana Grace Nderitu kutoka shirika la Ecotourism Kenya. Sasa tukisonga mbele, wanamitindo Alex na Yannick Manzizila ambao pia ni mapacha wanaotokea Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo lakini wanaishi Sweden. Japo wamepiga hatua kubwa katika tasnia ya mitindo, wamekabiliana na ubaguzi wa rangi barani Uropa. Hata hivyo, hawajakata tamaa. Tazama.
Mapacha hao wenye umri wa miaka 30 wa asili ya Kongo ni wanamitindo waliobobea. Walianza kwenye mtandao wa Instagram,
Posted one pitch, and then after that, it blow up like.
huku ikiwa wamefanikiwa kuvutia mashirika mbalimbali kwenye tasnia. Mapacha wa Manzizila walikumbana na ubaguzi wa rangi nchini Sweden na maeneo mengine barani Ulaya, na wako kwenye mchakato wa kubadili fikra za watu katika masala ya mitindo kote duniani.
Ubaguzi kwa misingi ya rangi imekuwa kama jambo la kawaida kwetu. Tukienda kwa usaili, tukipewa kazi sawa, tusipopewa kazi pia ni sawa.
Asking for work or want anything, we never have like hope to get it. If we get it, it's fine.
Hatuwezi kujihadaa kwa hilo.
We not, we are not.
Juhudi zilizowapa tuzo kadhaa ikiwemo tuzo bora ya Kongo ya pamoja kwa mwanamitindo bora wa mwaka.
Hawajaficha asili yao ya weusi.
Black men, they don't hide being proud of themselves, especially as models.
Wanajivunia asili yao, wanatangaza utamaduni wao.
Their identity.
Kinyozi maarufu kutoka Ghana, Nicky Okiere, ambaye pia ni kinyozi wa baadhi ya wachezaji nyota wa ligi ya England wenye asili ya Afrika, pia anatumai kuwa vijana hawa watakuwa mfano mwema kwa kizazi kinachoinukia.
Namsihi kila mmoja, hasa wale weusi, kulinda mafanikio yao na kuwa wabunifu.
Alex na Yannick wanapanga maonyesho ya mitindo barani Afrika kwa msaada ya wanamichezo na wasanii nyota, wakiwa na matumaini kuwa watahamasisha vijana wengine weusi kote duniani.
Na iwapo ilikupita, gazeti la Citizen linaripoti kuwa serikali ya Tanzania imealika kampuni kutoka India kununua zao la korosho pamoja na kuanzisha viwanda vya kusindika zao hilo. BBC inaripoti kuwa maafisa wa polisi nchini Tanzania wameharibu tani 11 za samaki walioingizwa nchini humo kinyume cha sheria kutoka Uchina. Serikali ya Tanzania inajaribu kukabiliana na bidhaa ghushi pamoja na kupiga marufuku usafirishaji samaki nchini humo kutoka Uchina. Na kulingana na Africa News, Nigeria ilirekodi kiasi kikubwa cha safari za ndege za kimataifa na za nyumbani zilizocheleweshwa mwaka jana. Aidha, safari za ndege za nyumbani zilizoahirishwa zilikuwa 700 huku safari 41,000 za kimataifa zikicheleweshwa. Iwapo hujapata kuona taarifa zetu leo na juma lote, tembelea mtandao wetu wa YouTube BBC Swahili. Mwisho wa Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Mie ni Peter Mwangangi.